Mkuu wa jimbo, ninapenda kukupongeza wewe. Napenda kuwapongeza wachungaji wote na Wakristo wote kwa kazi nzuri mnazozifanya kwa ajili ya maendeleo ya jimbo lenu. Jengo hili tuliloweka jiwe la msingi, jengo la kitega uchumi, ni dhihirisho la kwamba mnaweka juhudi katika kutimiza ule mpango mkakati wa dayosisi wa kuona kwamba kila taasisi dayosisi, majimbo yake na sharika, tunakuwa na mipango ya kuona kwamba tuna uchumi endelevu, kipato endelevu. Jambo tunalosema ni kuhakikisha kwamba huduma za kanisa zinaendelea kuwa sustainable, kuwa endelevu, na ili ziweze kuendelea ni lazima kujiwekea misingi ya uchumi pia. Ninawatakia baraka za Mungu na kuwatia moyo ili mzidi kuwaza namna ya kuongeza miradi ya kiuchumi itakayowezesha kupata fedha kwa ajili ya kuitangaza Injili ya Kristo. Ninawapongeza ninyi nyote kwa kushiriki katika kazi za umoja katika dayosisi yetu, kazi za umoja katika kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na hata katika jumuiya yetu ya Kikristo Tanzania. Wapendwa, inatia sana moyo kuona jinsi sharika nyingi zinavyofanya vizuri. Pelekeni shukrani za dhati kwa washarika wote kuwa dayosisi inatambua bidii na uaminifu wao katika kutunza kazi hizi za umoja, na kipekee sana katika kutunza umoja ndani ya dayosisi yetu. Nipende pia kusema kuwa kuna sharika chache zinazosuasua katika kazi za umoja, na hivyo nimwombe mkuu wa jimbo, msaidizi wa mkuu wa jimbo na katibu wa jimbo kuendelea kufuatilia ili kujua ni nini kinachosababisha hali hiyo ya kusuasua. Tumeona jinsi ambavyo umoja wetu umekuwa nguvu yetu na tumeweza kufanya mambo makubwa, na hatusingependa kuona wachache wetu wanalegalega katika yale ambayo tumekwisha kuyafanyia maamuzi. Tukisema twende njia moja, tukisema tufanye jambo fulani, basi asiwepo wa kulegalega kwa sababu yoyote ile. Kwa hiyo kuna haja ya kutiana moyo na kukumbushana juu ya wajibu wetu katika kuimarisha umoja wetu. Ndugu zangu, nipende tu kuambia sharika zinazofanya kazi za umoja kwa uaminifu, ni ukweli usiopingika kuwa sharika hizo hata ukiangalia ndani yake ndizo zinazofanya kazi za ndani ya usharika na pia zinafanya kwa mafanikio makubwa. Nimepitia taarifa za kila usharika kama ilivyo kwenye kitabu chenu cha mkutano mkuu huu, na nimevutiwa moyoni, nimeguswa moyoni kuona yale yaliyofanyika katika sharika zetu, kuona yale ambayo mmeweka katika mipango yenu kuyafanya na mafanikio ambayo mmefikiwa. Ukipiga picha ya sharika zinazofanya mambo makubwa, Unakuta sharika hizo hizo ndizo zinazofanya vizuri na kwa uaminifu katika kutunza kazi za umoja. Neno la Mungu katika Zaburi ya 133 linasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, maana ndiko Bwana aliko amuru baraka, naam uzima hata milele. Napenda kuwaambia nikiwatia moyo, kwa kuwa mko hapa wajumbe wa sharika na wachungaji, viongozi wa sharika, katika kutunza umoja tuna ahadi ya baraka, tuna ahadi ya uzima hata milele. Kwa napenda kusema Mungu awabariki sana katika kutenda kazi, katika kulinda umoja wetu, na tusilegee katika jambo lolote. Nimechagua neno kuu, neno ambalo litatutafakarisha katika mkutano mkuu huu. Neno hili litafafanuliwa vizuri na Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu. Lakini ninapenda kuambia tuko katika nyakati za hatari sana, nyakati ambapo kuna mafundisho ya kila aina, nyakati ambazo kuna watu wanajiibua kupinga kazi na huduma ya Mungu, nyakati ambazo watu wanakataa ukweli. Cha hatari zaidi ni watu kuchukuliwa na pepo wa aina mbalimbali, mafundisho haya na hawa watu wenye nia ovu wanaojiibua na kutaka kugawanya kundi la Bwana kwa kutoa mafundisho potofu. Ni tumaini langu na maombi yangu kwamba mtachukua na kutumia nafasi ya mkutano mkuu kuendelea kutafakari ili muweze kupima mambo yote mkiongozwa na Roho Mtakatifu. Pime mambo yote na muweze kufanya uamuzi wa kuchagua njia sahihi lililo jema, msimame katika lile la kweli. Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu, nilikuomba kipekee kwamba badala yangu uweze kutoa neno hili na fundisho hili. Namuomba Roho Mtakatifu akutumie vizuri na nakushukuru sana kwa unyenyekevu wako. Wapendwa, mkutano mkuu huu ndio mtakaoamua. Kwanza mtapokea taarifa, na katika mkutano mkuu huu mtaamua kwamba huko tunakoenda jimbo hili liendeje, sharika zake ziendeje. Maamuzi mtakayofanya ni maamuzi ya muhimu sana. Kama lilivyo jina lenu Hai, ni maombi yangu siku zote kwamba muwe hai, muendelee kuwa hai, sio kimwili tu, muwe hai kiroho, muwe hai katika mipango yote, muwe hai kiuchumi na muwe hai hata kijamii. Ijulikane kwamba kuna watu hapa ambao wamechagua lililo jema, wamechagua kwenda njia iliyo sahihi na wamechagua kusimama katika kweli ya neno la Mungu. Kwa maombi, Kwa utii kwa neno hili la uzima, neno la Mungu, ni imani yangu kwamba Mungu ataendelea kumbariki mmoja mmoja katika maisha yake, sharika zetu, na ataendelea kubariki jimbo hili. Kwa maneno haya ninatangaza sasa kwamba mkutano huu wa 17 wa jimbo hili umefunguliwa rasmi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.